Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema za afya. Tumerudi hapa kwa Zulekha. Zulekha ni msichana aliyesilimu akaja kwa msikiti mashallah, na ikawa anasoma madarasa pale kwa msikiti ya Karai mashallah, lakini wazazi wake bado hajakuwa Islamu. Sasa kuna huu mradi tulikuwa tumeuanza kwa ajili, tuliona sehemu ya kuendea haja ilikuwa kidogo ni mtihani, na alhamdulillah tangu tuanze huu mradi tumefikisha hapa, lakini kumetokea kidogo dharura kwa sababu kuna vitu hatukuwa tumeorodhesha. Kwa mfano, hatukuwa tumepiga bajeti ya kuweka maji kwa choo, manake hatukuwa tunajua kama boma kuna maji, lakini tulipata kuna maji ambao kidogo itakuwa ni wepesi sana. Sasa tumeweka bajeti ya maji na hatukuwa tumeweka bajeti ya tiles. Tiles ambazo kidogo tumeona ni muhimu kuweka tiles kwa sababu usafi, ukiamua kufanya kitu na kifanya kiwe bora mzuri zaidi. So kwa choo tiles tutaweka, ila zitainuka kidogo. Hapa kwa bafu ndio kuna kazi, because tulikuwa tunataka tuweke tiles almost fiti ngapi? Fiti 6. Ilikuwa inakuja fiti 6 sababu ya maji kuloa loa kwa mawe na nini. So budget imekuwa shilingi 25,000. Ndio tu complete, yani iwe complete kabisa. Hii tuliifanya kwa sababu ya usafi. Waislamu nyinyi mnajua Uislamu ni usafi. Alislamu nadhif. Sasa lazima Uislamu ni usafi, na hali wale ambao waliona video za mwanzo, choo yenye ilikuwa kidogo ilikuwa haiwezekani usafi ukaingia namna inavyotakana. So tumekuwa na shortage ya hiyo kwa sababu kuweka hizo tiles tena imeongeza hesabu ya simiti, kwa sababu kuweka tiles zinatumika simiti. Wale ambao wanajua mambo ya tiles wanajua vizuri simiti inaongeza hesabu. So tumeifanya hesabu yote kwa jumla iwe complete ni 25,000 twahitaji, 25,000 Kenyan shillings. Tukipata hiyo itakuwa mradi tumemaliza. Na update tuliwaambia tunawapatia update mpaka ishe kabisa, ikiwa complete tunaonyesha ndio hii imekuwa complete, tunamaliza, tunaenda shughuli zingine, tunaenda harakati zetu za dawa namna inavyotakana. So mradi huu wallahi tunaufanya kwa ajili ya Zulekha ambao ni Muislamu, ni dada yetu katika Uislamu. So ndio tukahimiza sana, na tunapokatikiwa tunarudi kwenu Waislamu, na tunaomba kwa unyenyekevu inshallah, kama uko na uwezo unaweza ukatusaidia na shilingi 10,000. 25,000 ni Waislamu watatu peke yake. Tukipata Muislamu mmoja atupatie 10,000. 10,000 nadhani ni dola 100. Huyu mwingine naye atoe dola 100. Hiyo ni 20,000 tunapata. Tukipata tena mwingine atoe dola 50, inakuwa 25,000 inatosha. So ni dola 250. Inakuwa tumeshapata 25,000 na tunakuwa tumecomplete kila kitu. Materials zimekuwa bei ziko gari siku hizi hapa Kenya, kila kitu inapanda, lakini alhamdulillah tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hii nafasi na tumefikisha hapa, na mashallah ni juhudi kubwa. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa wale ambao walijitolea na tukafika mradi hapa tumefika. So hiyo ndio ombi letu sana, 25,000 for the sake of Allah. Tunusuru Muislamu ndugu yetu, naye Allah atakunusuru hapa na kesho yaumul kiyama. Hii tunamfanyia stara, naye Allah atupe stara siku ya kiyama, ambao itakuwa ni siku ngumu kwa waja wa Allah. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe kivuli siku ya kiyama. So tumefikisha hapo, na hiyo ndio ombi letu. Twaomba sana tupate hiyo kwa sababu ya maji, programu ya maji na kuweka tiles, tuwe tusamaliza. Otherwise ingekuwa isaa kwisha kabisa, ila mfuko ndio imetoboka. Sasa kusema imetoboka maana yake budget imekwisha, ile tulikuwa nayo imekwisha haswa kabisa.
So imebakisha hiyo, tukipata hiyo inakuwa tumemaliza, na ni option ambayo hatukuwa tumeweka, lakini tumekuja ndio tukaona ndio inahitajika zaidi kuweka hizo tiles iwe iko smart vizuri sana. Tukiondoka na maji hatukuwa tumeweka, tukiondoka iwe tumecomplete na tumeacha kitu kizuri inshallah. So Sheikh Ali naye nadhani utazungumzia inshallah, kwa wale labda hawapati Kiswahili vizuri watakuelewa kwa wepesi pia, because we are doing this. Hii ni kundi ya dawa, na huwa sisi katika hii kundi ya dawa napopata mtu amesilimu na kuna matatizo ambayo tunaweza kuchip in kidogo tukasaidia, huwa tunajitolea na tunakuwa miongoni mwa wale wa kushikilia wale watu wa kusilimu, kwa sababu wakiachiliwa kidogo wanakuwa hawana mtu wa kuwasaidia na mtu wa kuwashika mkono, na sisi ndio tunajua sana, kwa sababu sisi ndio tunalingania na nini. So mtu akisilimu tunajua yale kuna challenges zinakuja, na huyu ni dada yetu ndiye alisilimu, saa hii yuko shule alhamdulillah. Kwa wale ambao walitoa nusura ya kufika kwake shuleni na akawa ameadmitiwa katika form 1, ameingia na akawa anaendelea kusoma mashallah. Lakini sasa hii mradi pia tulikuwa tunafanya juu yake kwa ajili ya usafi na nini, iwe iko smart, na imebakia kidogo tu ndio tumalizie inshallah. So kila Muislamu anayesikia huu ujumbe unaweza kuchip in ukatusaidia na uwezo ambao uko nao. Sio nimesema tu ati Waislamu hao watatu, hapana. Kama uko na 2000, 3000, tukipata tu hiyo 25,000 tunawatangazia na tunaonyesha mradi umekwisha, tumemaliza. Lakini kwa hiyo ndio imetukatiza kidogo, hata leo mafundi wangekuwa hapa wakimalizia. Salamu alaikum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaah saa mahad iyo shukri iskale, allihii ina abuuray oo muslimada inagu manaystay, asagaa mahad leh. Walaali, maanta waa maalintii aan niri waa idiin soo bandhigi doonaa wixii inaga haray. Walaalkeen Jibriil Maxamed intaanu soo gaarsiiyey waa aragtaan qarashkii uu la baxay, maasha Allahu. Jiingadii waa la saaray, musqushii waa la dhisay, waxyaabo yaryara ka dhiman. Laba albaabaa u dhiman, albaabka musqusha iyo albaabka baafka u dhiman, macnaha meesha lagu qabaysan lahaa, iyo tuubooyinkii biyaha lagu soo jiidi lahaa, iyo nashnashidii musqusha la nashnashi lahaa, ee derbiyadii la salsalaaxi lahaa. Waxyaabahaas yaryaraa u dhiman iyo tiles yaraa u dhiman oo macnaha derbigan dhoobo waxaan waa iska dhoobo. Dhoobadan haddii aan la sasalaaxin oo shamiinto aan lagu adkaynin, hadday biyo cabto inay iska halaawdaan laga yaabo. Marka waxaan aragnay inaan tiles aan saarno, balaastadana lagu dhufto, labada albaab aan soo gadno, iyo tileskii ee meesha la saari lahaa, iyo leebarkii, macnaha dadkii shaqaalaha ahaa mishaarkoodii wixii la siin lahaa, iyo tuubooyinkii iyo biyaha lasoo jiidi lahaa. Walaa intaasaa inaga dhiman. Daraadna waxaan nidhi waa idiin soo bandhigi doonaa wixii inaga dhinaado, waana idiin dulmarnay. Walaalayaal, walaalkeena Jibriil intaanu soo gaarsiiyey, lacagtuu la baxay intaanay ku ekeed. Ilaah dartiina ula baxay. Hooskii aakhiradas Allah uga dhigo, cimrigoodana Allah u barakeeyo, asaga iyo saaxiibadiisa iyo walaalihiisii iyo waalidiintiisaba. Annagana walaalayaal hooshaasaa inoo taallo. Qarashka aan maanta soo xisaabnay wuxuu la dhan yahay 25,000. 25,000-kaas kun hal qofaa bixin karo oo Ilaah dartiis ula bixi karo, ama laba qofaa la bixi karto, ama xataa shan qofaa la bixi karto oo min 50 50 dollar ah. 50 50 dollar oo min shan qof ah waxay noqonaysaa $250. Amaba shan shan kun oo min shan qof ah waa 25,000. Ama hal qofaa la bixi kara ama laba qofaa la bixi karto. Walaal, aan wax isku soo dardarno. Hooshii aan gudagalnay waayba dhammaan u haysaa. Intaasoo yare qarashaa loo baahan yahay, 25,000-kaas kunaa loo baahan yahay. Walaalayaal, yaanan tabaruc aanan ka daalin. Ilaah dartiisa ula baxdeena, haddana ula baxno, Ilaah dartiisa ula baxno, gadaal yaan loo noqonin. Maanta waa maalin adduunka aan ku noolnahay, wixii aad horumarsataa Ilaah hortiisa aad ka helaysaa. Ilaah hortiisa aan wax geysanno. Jannada lama helo, waa in loo shaqaystaa oo xoolahaaga iyo wakhtigaadii aad gelisaa, sidaasaad jannada ku heli kartaa.
Oo Ilaahayna kuu aqbalaa wixii aad la baxdid. Ee Ilaah dartiisa oo la baxno 25kaas kuna idinka sugaynaa inaad nooga soo jawaabtaan. Ilaah dartiisa oo la baxno walaalayaal. Aan intaasaan kusoo gabagabeynayaa 25kaas kuna idinka sugaynaa Ilaah dartiisii. Gabar muslim ah waa qofka loo dhisayo musqushaan, waalidiinteeda waa wada gaalo. Waxaan u samaynaynaa in waalidiinteeda aan ku soo jiidanno, Ilaahay ayagana hidaaye uu siiyo sida gabadhaa yar ay u muslintay oo ay diinta u qaadatay inay ayagana diinta u qaataan. Marka walaalayaal, intaan baraarujinay naga tahay, Ilaah dartiisa ula baxdeen, haddana ku soo darayaan la daalin. Intaasaan ku soo gebagabeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salam.